Wanaosikia sauti hii, maana viwanja
Ekele kwa hizi bag. Kwa hizo bag.
hivi ambavyo tuko hivi karibuni kunakuja kuchemka. Kwa hivyo tunawakaribisheni sana muweze kukaribia ili kwamba tuweze kuanza kwa pamoja na tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Kwa hivyo kama uko mbali, tafadhali tunakukaribisha ili kwamba usije ukaachwa nyuma, ili tuweze kuelewa ukweli wa Mungu ni upi. Na nikiwakumbusha kwamba mkutano wetu ni mkutano wa amani na tunajadiliana kwa amani. Ninapotamatisha, vile vile kwa walimu, maana ni vizuri pia walimu waweze kujua vile ambavyo watasimama ama vile ambavyo wataweza kuendelea katika viwanja hivi, ili kwamba mkutano wetu uweze kuwa ni mkutano ambao uko na heshima, ambao pia wasikilizaji wakisikiza wanasikia kwamba huyo ama huyu ambaye anazungumza ni mtu ambaye amekomaa. Mkutano wetu wakati ambapo mwalimu wa pili au mwalimu wa kwanza wanapopandisha mada, tafadhali hoja zetu tusijenge ndani ya maandiko, tusijenge ndani ya maandiko. Jambo la pili, tusizungumze mambo ya watu ama personal issues. Sijui mtu fulani, sijui mtu fulani, hiyo tuweke kando. Kwa hivyo walimu, ningeomba tafadhali, wakati ambapo tunasimamisha mada, simamisha kile ambacho kimekuleta kwa mwalimu wa kwanza na kwa mwalimu wa pili. Mambo ya kuzungumzia watu ambao wako katika mkutano huu, unafaa kuwatafuta mahali ambapo wako. Ni kwa njia tu ya unyenyekevu kwa walimu pande zote mbili. Mada tusimamishe hapa na tusimamishe na vitabu ambazo ziko na Biblia ambayo iko. Mada ikuwe ni hapa ambapo tuko, na natumai ya kwamba hata sisi wasikilizaji tutaweza kubarikiwa wakati mjadala huo utafanyika kwa utaratibu unaofaa, kwa utaratibu unaofaa. Kwa hivyo ningeomba niweze kusaidiwa na simu mtumishi, ndio niweze kumpandisha mwalimu wa kwanza. Nisaidie tu na simu yako niangalie masaa, kisha niweze kumpandisha mwalimu wa kwanza. Sasa sijui
Ni nyinyi tu. Sasa angalia masaa nikisimama tu, kwani hata sitasalimiana. Ni 5:20, 5:21.
nikiangalia tutakupea dakika 2 za bure tusalimiane, alafu sasa tuanze kuhesabu.
Ni 5:21.
Kwa hivyo ni saa 11 na dakika 21, saa 11 na dakika 21, saa 11 na dakika 21,
Iko nayo.
saa 11 na dakika 21. Kwa hivyo tutaweza kuanza saa 11 na dakika, nataka niweze kumkaribisha mwalimu. Tunaanza saa 11 na dakika 25, sawa. Saa 11 na dakika 25 ndio tunaanza kuhesabu dakika za mwalimu wa kwanza. Karibu.
Asante. Basi na wasalimu marafiki zetu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Tunashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametujalia ili tuweze kuingia katika viwanja hivi na tuweze kuangalia mada ambayo imekuwa ikipresentiwa hapa. Maana mada ambayo imekuwa ikijadiliwa hapa imekuwa ikiletwa mada ya kwamba Roho si Mungu na Yesu si Mungu, sijui Mungu ni Baba pekee. Na mimi ninakuja sasa kusema vile ambavyo imefundishwa hapa si kweli. Ndio nimekuja kuleta ibada ama mjadala huo, nikisema injili hiyo ama mada hiyo ambayo imekuwa ikipelekwa hapa hewani si kweli. Naweza na nataka niweke kwa msingi wa Biblia. Ninataka nisome, ninataka tujadili, nikajitolea ili na mimi niweze kujadili, tuweze kuona ukweli uko wapi. Baada ya kuona ukweli uko wapi, basi hatutakuwa na budi kumalizia na tutakuwa tunashukuru. Kwa hivyo kwa majina yangu naitwa Mtumishi Muroki. Yeyote anayenisikia anaweza karibia ili tuweze kuelewa ukweli. Ukweli huu uko wapi?
Na ninashukuru, mimi ni Mwadventista wa Sabato ambaye nimekuja kupinga injili ambayo inahubiriwa hapa. Kwa hivyo ninatumai watu watasikiliza, walio na masikio ya kusikiliza, maana katika siku za mwisho mambo yatakuwa mengi. Hebu nifungulie kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni ule wa kwanza. Nataka kusimamisha mada, maana dakika zangu za kuongea bado hazijaanza. Hebu soma andiko hilo.
Inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho wa Mungu ananena wasiwasi akisema, hata wakati gani?
nyakati za mwisho, nyakati za mwisho
Kama mfululizo, nyakati za mwisho ndiyo.
wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Na mafundisho siyo ya kweli. Ndiyo hivyo Roho wa Mungu akasema ya kwamba siku za mwisho watu watainuka na mafundisho ya kishetani, wakianza kumchunguza mpaka Mungu mwenyewe, kwa sababu labda watu wamekosa kazi ya kufanya duniani, wameamua kuingilia katika shughuli ambazo hazipaswi mwanadamu. Lakini hata hivyo tutakuwa sawa kwa kile ambacho kitasaliwa, tuko sawa na tuko tayari. Kwa hiyo mimi nimesimama kutetea ukweli wa Biblia na Biblia peke yake, wala sitafuti faida yangu, wala sitafuti faida yangu mwenyewe, ila natafuta ukweli ambao nataka usimame katika viwanja hivi. Maana watu wengi katika kiwanja hiki cha Kianjai wamekuwa wakisikiliza na wanashangaa, kwani Wasabato inakuwaje? Kwani Wasabato wanapingana? Hawa si wetu. Wacha niseme hawa si wetu, walitoka. Sasa naona dakika zangu zimeanza. Naona dakika zangu zimeanza, ambazo ninatetea yani utatu ambao wanapinga hawa. Mimi huo ndio natetea utatu ulioko ndani ya Biblia. Wacha niombe. Baba mtakatifu na mfalme ambaye unatupenda sana, jina lako litukuzwe. Mtumishi wako nimesimama kuzungumza katika eneo hili niweze kutetea kweli za neno lako. Ninakuomba Yesu uweze kuniongoza na kunijalia neema yako, watu wako waweze kuelewa na ukweli ambao unajaribu kuwa diverted. Kuwa pamoja nami mpaka mwisho, katika Kristo tunaomba na kuamini, amina. Ningependa nianze. Je, kuna utatu wa uungu mtakatifu? Hiyo ndio swali. Je, kuna uungu wa utatu mtakatifu? Hiyo ndio swali ambalo tutakuwa tunaanza na tunaanza. Yesu anakuja katika kitabu cha Mathayo 28 na mstari wake ni wa 19. Hapo ndio tunaanza. Mathayo 28:19, maandiko inasemaje? Uchangamuke, dakika zangu zisiharibike bure.
Inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Huyu ni Yesu anasema tuenende tukafanye watu wote kuwa wanafunzi wake. Ndiyo.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na hao ni wangapi? Hiyo majina ngapi?
Majina ni tatu.
Itabidi uongee msomaji.
Majina ni tatu.
Sio ni majina matatu.
Kuna jina tatu.
Yesu anasema enendeni mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haya ni majina matatu. Lakini leo hii wanaokuja kufundisha hapa wanafundisha wakisema ni mmoja. Na mimi nimekuwa nikisikiliza ibada hizi nikaona hapana, lazima nisimame ili niweze kuambia watu wa Kianjai mumedanganywa mchana. Wacha tuulize ukweli. Je, Roho yuko? Roho wa Mungu? Na je, Yesu yupo? Na Mungu Baba yupo? Ni swali rahisi. Wacha tuulize swali. Twende kitabu cha Mwanzo 1 na mstari wake ni wa pili. Mwanzo 1 mstari wake ni wa pili. Biblia inasemaje?
Inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndiyo. Twende. Twende.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Asante. Kwa hivyo tunaona hapa unaposoma Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unapofika mstari wa pili inasema basi Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya maji. Anapotulia juu ya vilindi vya maji, hapo Mungu anazungumza. Maana Roho wa Mungu ameweka vitu vyote kwa utaratibu. Mungu anazungumza mahali ambapo kumejengwa, anasema sasa kuwe na nuru.
Ikakuwa nuru. Kwa hivyo hapa kuna Roho ambaye anatuliza vitu vyote anapoviweka sawa sawa. Anasema Mungu akasema. Basi baada ya Roho kutengeneza, Mungu akazungumza. Wacha tuulize. Siwezi jizungumzia mimi mwenyewe, lazima niwe na wa kuzungumza naye. Wapi? 1:26 hapo hapo kitabu cha Mwanzo inasemaje?
Inasema Mungu akasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Ate kwa unajua mimi ninashangaa sana leo hii Wakristo ambao wako na Biblia wameamua kudanganya mchana peupe kabisa. Wanasema ati hakuna utatu. Mtu analeta mawazo kwa akili yake na anaamua kuchafua Biblia na kudanganya Wakristo ambao hawajui Biblia. Na ndiyo maana nimesimama ili niweze kutetea wale ambao hawajui Biblia. Mimi niko pande wenu, maana nimekuja kuonyesha Biblia inazungumza ukweli, japokuwa hapa kuna uongo mwingi ambao unazungumzwa. Biblia inasema Mungu akasema tumfanye. Je, nipewe andiko na yule mwalimu atakayesimama mteshia hapa, akisimama atanipea andiko fungu hilo ambao Mungu anasema, na Mungu akasema tumfanye mtu. Alikuwa anaambia malaika. Kama alikuwa anaambia malaika, tutajua kama kweli Mungu alikuwa anaumba pamoja na malaika, maana malaika ni viumbe. Sasa sijui kama Mungu alikuwa anaumba pamoja na malaika ambao waliumbwa. Tunasonga mbele. Kwa hivyo hapa tumeona Roho wa Mungu akituliza, tunaona Mungu akiumba. Sasa wacha tuulize, twende kitabu cha Yohana. Yohana Injili 1. Haya, tunaenda polepole. Unajua wanadamu kwa kutoelewa na maandiko ama kwa kuwa na interest zingine wanaweza wakayapotosha maandiko, lakini hilo pia hakuna shida. Soma andiko
Yohana 1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno.
Yohana 1:1. Hebu tulia. Kuna neno. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na bila shaka neno ni Kristo. Hapo neno ni Kristo. Kwa hivyo hapo mwanzo, in the beginning, kabla ya vitu vyote Kristo alikuwa. Sasa sijui wala sielewi hapa injili ambayo inafundishwa, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Kwa hivyo hawa ni wawili tayari, tumeona wakiwa wawili. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa kwa neno. Hapo mwanzo vyote vilifanyika kwa yeye. Unapofika Wakolosai, usiende kule, tutamalizia fungu hilo. Unapofika pale Wakolosai inasema neno hilo ambao ni Kristo ndiye muumbaji. Sasa tunaenda polepole. Wacha tuingie hapo hapo mstari wa 14 tumuone Yesu kama Mungu. Si usome andiko, tunaenda polepole.
Inasema naye neno alifanyika mwili
Inasema naye neno akafanyika mwili. Sasa tulia.
akakaa kwetu.
Kwa hivyo hapo tumeona neno ambaye ni Kristo, baada ya kutoka sasa kwa neno amefanyika mwili, amekaa kwetu. Kwa hivyo tunamuona Kristo kama neno la Mungu. Lazima tuelewe context ya Biblia, maana wengi wanapotoa Biblia vile ambavyo haipaswi. Kwa hivyo tumeona neno kama Kristo. Kristo ametoka kwa neno, the word, akafanyika hii, akafanyika him, akafanyika mtu. Kwa hivyo tunaona Kristo kutoka kwa neno anabadilika, anakuwa mwanadamu. Kwa hivyo tunaangalia polepole, maana watu wanakuja kureason hapa, sijui. Najua saa zingine sitaki kutumia matamshi ambayo si ya kumtukuza Mungu. Tunaenda polepole. Sasa hapa tumeona neno na tumeona Mungu. Wacha tuulize, ni kweli? Soma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 3 mstari wake ni wa 19. Inasemaje?
Inasema kwa jasho la uso wako.
Nisomee 20.
20 inasema Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa, Kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai.
Ehe, ndiyo, soma. Endelea na andiko.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Ndiyo, endelea na andiko.
Inaendelea kusema Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema, huyu mtu sasa Mutesia akisimama atajibu swali hili.
huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu.
Mungu hapa anasema huyu mtu kwa kuwa ametenda dhambi amekuwa kama mmoja wetu. Wetu nani?
Wetu nani? Wetu nani? Kwani Mungu anaitangwa wetu ama Mungu ni wetu? Mungu ni mmoja. Sasa mimi sina shida. Mtesi akisimama ataniambia kama Mungu anaitangwa wetu. Maana Mungu anajiita wetu kwa njia gani? Maana Mungu anasema huyu amekuwa mmoja wetu. Sawa, maana kama Mungu angekuwa anazungumza peke yake, angesema maana huyu amekuwa mwenzangu. Amekuwa mwenzangu. Lakini hapa anasema amekuwa mmoja wetu. Mtesi akisimama hapo atanisaidia kile fungu hilo lilimaanisha. Tunaenda pole pole. Unajua ni vizuri tuweze kuelewa Biblia ndugu zangu, maana Biblia hii haijaandikwa kwa favor yoyote ya wanadamu. Maana wanadamu wanaleta theory nyingi na vile mawazo yao yalivyo madogo wanaamua kupotoa Biblia. Tunaenda pole pole. Sasa tuulize swali lingine. Je, Yesu na Mungu na Roho Mtakatifu wamewahi onekana kwa Biblia? Wacha tuulize swali hile. Mathayo 3:16. Tunaenda pole pole. Tunaenda pole pole. Inasemaje?
Mathayo 3:16.
Inasemaje na 17 teremka na andiko. Anzia hata 17 mara moja.
Nafika kwa haraka. 3:16 inasema,
Anzia 17 mara moja tukisonga.
natazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
Soma 16 mtumishi.
naye Yesu alipokwisha kubatizwa
Naye Yesu, hapa tunamuona ndugu zangu wenyeji wa Kianjai, ili msidanganyike haraka. Inasema naye Yesu akiwa amekwisha kubatizwa. Hapa tumemuona Yesu physical, ako ndani ya maji, amekwisha kubatizwa. Soma andiko.
mara akapanda kutoka majini,
Mara akatoka kwa maji. Ndiyo.
na tazama mbingu zikamfunukia,
Hapa tunaona mbingu imefunuka, mbingu ikafunuka. Sijui ilifunguka kwa design gani. Biblia inasema mbingu ikamfunukia Yesu. Ndiyo.
akamwona Roho wa Mungu
Kwa hivyo Roho anaweza onekana. Oh, akamwona Roho. Kumbe Roho alionekana. Ndiyo.
akishuka kama hua.
Roho wa Mungu akaonekana anashuka akiwa mfano wa dove. Kwa hivyo Roho wa Mungu ameonekana. Kwa hivyo huwezi sema ati Roho na mwili aje sasa. Itakuwa aje? Maana mimi sielewi hiyo theory imetoka wapi ama hiyo theology imetoka wapi. Biblia inasema Roho akaonekana. Sasa hapa tumemuona Yesu, tumemuona Roho wa Mungu kama njiwa. Soma andiko.
Inaendelea kusema, akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
Soma. Ehe. Sasa nataka Mutesia niambie sauti ilizungumza ilikuwa ya nani? Akasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, ate ate ndiyo.
huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Asante. Kwa hivyo hapa tumeona watu watatu. Tumeona Yesu ndani ya maji. Tumeona Roho wa Mungu akiwa mfano wa dove, ameonekana kona umbo, ameonekana. Tunasikia sauti ya Mungu Baba ikizungumza, inasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Sasa sijui shida iko wapi na hawa wanadamu, maana wamekuja kupotosha watu wa Kianjai tu bure hapa, na watu wanashangilia. Sasa hapa tumeona Roho wa Mungu ameonekana, hapa tumeona Yesu ameonekana, na tunasikia sauti ya Mungu Baba. Sasa je, swali, kuna mahali Yesu anaitwa Mungu? Kuna mahali Yesu anaitwa Mungu? Kitabu cha Yohana 1 mstari wake wa 18. Je, kuna mahali Yesu anaitwa Mungu ama tunasema Yesu hakuna mahali ameitwa Mungu? Sisome andiko.
Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Inasema na ninyi watu wa Kianjai naomba msikilize hii, maana mliambiwa hakuna mahali Biblia inasema Yesu ameitwa Mungu. Sikia hii. Soma, maana hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote ila
Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba.
ndiyo ate Oh, kumbe tumeona Yesu anaitwa Mungu Mwana. Sasa mimi sielewi shida ya hawa wangwana. Shida ya hawa wangwana ndiyo sielewi. Maana hata siku ambayo ilikuwa inasomwa na hiyo clip niko nayo, wanaambiana usisome Mungu Mwana, soma mwana wa Mungu. Na mimi nasikiza tu nikiwa hapa nimesimama. Kwa hivyo ni vibaya sana kujaribu kubadilisha mafungu ya Biblia. Ni vibaya sana kujaribu kufeva kitu ambacho wapendwa Biblia haiyasema. Ni vibaya sana. Sasa swali lingine, naangalia masaa bado. Swali lingine ambalo linakuja kuibuka, swali Je, kuna mahali Biblia inasema Roho ni Mungu? Wacha tuulize Biblia. Yohana Injili 4:24. Ni rahisi tu. Ni rahisi tu. Watu wakajae, msije mkadanganywa na maneno mengi. Mahali palipo na maneno mengi hapakosi makosa. Soma ndiko.
Inasema tatu ngapi?
Sijasema tatu. Nimesema 4:24.
Inasema hivi. Mungu ni roho.
Hata Mungu, hata Mungu.
Mungu ni roho. Mungu ni roho.
Sasa watu wako na shida gani? Biblia inasema Mungu ni roho. Na wao wanakuja wanasema hakuna mahali Biblia imesema. Sijui tabu yao wangwana ni gani ndugu zangu, lakini ni vizuri tu tuweze kuelewa wako after something, na tutaijua tu kabla hawajatoka hapa, wala tusiwe na wasiwasi. Lakini msiwe wepesi wa kukubali injili yoyote, maana injili ni ya namna nyingi. Ni vizuri tuweze kuelewa ndugu zangu maana ya maandiko matakatifu. Inaenda polepole, maana sitaki mambo mengi. Mimi ninataka tu niulize swali hapa, na Mutesia nafikiria ameelewa hilo. Nilisema akuje aniambie Mungu alikuwa anazungumzia malaika ama ni Yesu, na aniambie. Mimi sielewi. Wacha tuende, lakini wacha tuende pole pole. Mtumishi, naomba unisomee kitabu cha Yohana 17 na mstari wake ni wa kwanza. Mimi sina taabu, tunaenda tu pole pole mpaka tutakapoelewa na maneno haya yote. Si usome mtumishi.
Mstari wa kwanza inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Inasemaje? Ate? Ndiyo. Ndiyo. Angalia, Biblia inasema saa imekwisha kufika, mtukuse mwanao ili mwanao naye akutukuze. Soma.
Inaendelea kusema mstari wa pili.
Ndiyo.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Kwa hivyo tunaona hapa Yesu pia ndiye anapeana uzima wa milele. Lakini wacha tuulize mahali pengine. Kuna mahali Biblia inasema Yesu ni Mungu? Wacha tuulize kitabu cha Tito 3:2-13. Tunaenda pole pole. Rafiki yangu Boni, masaa yangu dakika ngapi? Naona dakika 5. Haya, nisomee bwana.
Tito 3:2-13.
2:13.
Tulitazamia
Soma vile imeandikwa.
Tito 2:13 inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo,
na mafunuo ya Yesu Kristo. Nani?
Mungu mkuu,
Hata Yesu anaitwa nani?
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu mkuu Asante sana. Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mbona Mungu mnaambia watu hivi? Wacha hata niachie hapa, hata hizo dakika nimewaachia. Tatu.
Tunashukuru sana Mwalimu Roki. Amemaliza kwa muda, lakini wakati ambapo zimebaki dakika 4. Dakika 4 zilikuwa zimebaki ndio aweze kumaliza. Ni sawa, amekuwa wakili wa masaa. Kwa hivyo katika masaa haya nitamkaribisha mwalimu wa pili, anaitwa Joelrum Mutisya Kilonzo, ndiye babake. Nitaweza kumkaribisha aweze kupitia hoja ambazo mtumishi Muroki amesimamisha ama zile ambazo ameleta moja baada ya nyingine. Kwa hivyo tuweze kumsikiliza vizuri. Karibu sana mwalimu, uweze kusema kama hayo ni kweli ama ni uongo. Karibu.
Haya basi, naomba nisomee. Haya, kwa hivyo kabla sijaanza kuhesabu muda wangu nitaongea kidogo, alafu natumai ya kwamba atakuwa ananianzishia muda dakika 2 kwa ajili ya kusalimiana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane jameni hewani. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Asante, tunakaribisha sana. Leo kitaeleweka. Leo kitaeleweka. Lama natumai ya kwamba watu watatuelewa. Mimi nashukuru sana maana Mwalimu Muroki tayari ameshasema ye aelewi.
Nimsaidie kuelewa. Na ni kweli nitakusaidia kuelewa, maana Muroki ni ndugu ya ninampenda, ni rafiki yangu. Na ninatamani sana tuungane na yeye, tuhubiri na yeye. Ninatamani sana. Ninatamani, natumai kwamba hilo litafanyika. Na tukiungana tutatetemesha hii Kenya. Na Kenya peke yake. Hata unaona vile ujumbe unaenda kama moto. Ninaamini ya kwamba tutatetemesha dunia hii, si Kenya peke yake. Hata Kongo tutaingia tena huko na wewe. Na huko Tanzania tunaingia ili tupeleke ujumbe wa kweli, tuache kufungwa na madhehebu. Sasa sikiza kwa makini. Sasa unaweza nihesabia muda. Naitwa Joelram Mutisya Kilonzo ni babangu. Msomaji, nipe Methali 18:17, barikiwa.
Naam. 18:17 Mithali inasema, ajiteteaye kwanza, ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki,
Twende. Ati nipe habari. Unaona hata Muroki alipojitetea kwanza, watu waliona kana kwamba kuna nini?
ako na haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Nimalizia. Na ndio maana nataka nimchunguze Muroki kama yale madai ambayo ameleta hapa, kama ni ukweli ama ni uongo. Sasa msomaji,
Naam,
nikawa namsikiza, nikatamani sana atuambie Mungu wa utatu kwa Biblia. Unajua sijaona andiko hata moja ametoa limetetea Mungu wa utatu. Kwa nini? Kwani utatu unafundishwaje? Maana ufundishwi na Biblia. Nipe kitabu ambacho kinafundisha utatu ni nini, alafu tuulize Biblia kama inafundisha hivyo, na kama mafungu yote ambayo ametoa yanatetea utatu ama hata alikuwa anatetea hata yale ambayo tunakubaliana nayo.
Tulisema Bible, tulisema Biblia peke yake.
Haya, msomaji,
naam
tunataka kwanza tujue utatu unatetewa na nini na utatu unafundisha nini.
kabisa.
Ndio turudi kwa Biblia, tuulize Biblia kama ni hivyo ama ni nje ya kile ambacho vitabu vimesema.
Naam, inaitwa Katekisimu ya maswali na majibu, inatokana Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Ndiyo. Sasa nataka tusikize Wakatoliki vile wanasema kuhusiana na utatu, alafu tuulize wa SDA wale wako chini ya General Conference, na sisi tunaitwa wa SDA wana matengenezo. Sasa tuulize, je, kile ambacho wanaamini ni Biblia ama wananena kinyume cha Biblia?
Inasema Utatu Mtakatifu.
Wanasema utatu mtakatifu.
Katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Safi. Na wanasema ni fumbo, hawaelewi. Hata Muroki hapa amesema haelewi.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Aje? Ati? Nipe habari. Safi. Twende.
Walakini kuna Mungu mmoja tu,
Kwa hiyo Wakatoliki wanatuambia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hao ni Mungu watatu, lakini wanatengeneza Mungu.
Mungu mmoja
Kwa hiyo kwa mujibu wa Katoliki, Mungu anatengenezwa na kamati ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu.
na Mungu Roho.
Endelea.
Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa,
Na hata Muroki amesema ele.
haelewi.
Haya, nipe hiyo kitabu ingine inaitwa Kanuni ya Kanisa. Kanuni ya Kanisa la Wasabato, ukurasa wa 194 inasema.
Ukurasa wa 194 inasema imani za msingi za Waadventista wa Sabato.
Safi.
Inasema utatu.
Utatu.
Kuna Mungu mmoja,
Wanasema utatu, kuna Mungu mmoja.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wanatuambia Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ati Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ukiondoa mmoja wao anabaki Mungu kile.
Kilema.
Wanatuambia Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ati Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa tunataka tuulize Biblia. Yeye ameanza na kitabu cha Mathayo. Nataka kuvunja hoja zake kwanza Muroki, kisha nijenge hoja Mungu wa kweli ni nani kwa mujibu wa maandiko. Sasa msomaji, ametuambia Muroki ya kwamba Biblia inatetea utatu, lakini maandiko yote ametoa Muroki, hakuna hata moja imekubaliana na utatu.
Naam.
Hayo maandiko nataka niyapitie kisha nijenge hoja. Msomaji, ameanza na andiko la kwanza Mathayo 28:19, isome.
Naam. Inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Kuwa nipe habari, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana, ati twende ndiyo
na Mwana na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
tulia. Hii andiko imesema enendeni mkawabatize kwa jina la Mungu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hapana, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Imesemaje? Na nani? Na sasa Yeye akasema hayo ni majina matatu.
Naam.
Sijaona hiyo andiko ikisema mkawabatize kwa jina la Mungu, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ama kwa jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Ndio hayo majina matatu. Maandiko yamesema mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa Muroki kibarua ambacho ako nacho, wapi hiyo andiko imesema ati hiyo kusema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja ambaye anatengenezwa na watatu? Hiyo andiko haijasema hivyo.
Kabisa.
Ni yeye ameweka mawazo yake ili ateke watu mawazo yao. Sasa tuulize Biblia, tunafahamu Roki kitu ambacho ungefanyia Biblia haki. Uulize Biblia, huyo baba ambaye ametajwa ndiye nani? Huyu mwana ametajwa ndiye nani? Na huyo Roho Mtakatifu ambaye ametajwa ndiye nani?
Ndiye nani?
Tuanze na Baba. Si Yesu amesema nendeni mkawabatize kwa jina la na nani na nani?
Baba Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo jina ni moja, lakini jina la nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Alafu na nani? Sasa nataka usikize nikutie jioni Moroki, maana umesema uelewi, unahitaji kusaidiwa. Na umesema Mutisya kusaidie. Sasa wacha nikusaidie. Msomaji, tuulize Biblia, Wakorintho wa kwanza 8 soma 6.
Naam. Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema,
Tunauliza Biblia, Baba ndiye nani kwa mujibu wa maandiko? Soma tusikie.
lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ndiyo. Aliye Hapana, Baba, Mwana, Roho.
Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Aliye Ati nini?
Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Aliye, Lakini wenye wanaamini utatu wangeulizwa wangesemaje?
Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Lakini Biblia inasema Mungu mmoja ni nani?
Ni mmoja tu aliye Baba.
Sasa tuamini Muroki, tuamini wenye wanaamini utatu, ama tuamini Biblia?
Tuamini Biblia.
Kwa hiyo Biblia inasema Mungu ni mmoja aliye nani?
Aliye Baba,
Tulia, hii imeeleweka. Teremka na andiko kwanza.
ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
Na vitu vyote vimetoka kwa huyo Mungu mmoja aliye Baba.
nasi tunaishi kwake.
Safi.
Yuko na Bwana mmoja,
Huyo Mungu mmoja aliye Baba yuko na Bwana mmoja.
Yesu Kristo.
Ati nani?
Yesu Kristo.
Ati nani?
Yesu Kristo.
Tulia. Sasa msomaji, Yesu Kristo ni nani kwa huyo Mungu mmoja aliye Baba?
Naam.
Yesu ni nani? Yohana 10:36.
Yohana 10 mstari wake ni wa 36, maandiko matakatifu yanasema,
Kumbuke tunajenga hoja ya kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19. Maandiko yanasema mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa Baba ndiye Mungu ambaye Biblia imesema, na imesema Wakorintho wa kwanza 8:6, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Yesu.
aliye Baba.
Sasa ni nani? Na tukaambiwa huyo Mungu mmoja ako na Bwana mmoja aliye Yesu Kristo. Sasa huyu Yesu ni nani kwa Baba? 10:36 Yohana.
Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Yesu anasema yeye ambaye Baba alimtakasa Safi.
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Twende. Aje? Kumbe Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Kumbe Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Mathayo 28:19 ikisema mkawabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba maandiko anasema ndiye alafu Yesu ni mwana wa nani?
Ndiye Mungu, ndiye mwana wa Mungu.
Ati Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Ati Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Tuulize Yesu tena, huenda hiyo andiko moja injatosha. Tuulize pia Yesu tena, je, ni ukweli wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna Mungu na kuna Yesu aliye mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Nipe Yohana 20 mstari wa 17.
Yohana 20 mstari wake wa 17 inasema,
Hata kwa Roho tunakuja, soma tusikie.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akamwambia, maana sijapaa kwenda kwa Baba, uka nini?
lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ambaye ndiyo, naye rudia, naye ati kwa nani? Naye Tulia. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye Yesu alikuwa anaenda kwake, akasema huyo Mungu ni baba yangu naye ni baba ye, ni Mungu wangu naye ni Mungu, Ipatikane andiko Yesu ni Mungu, Mungu mwingine, lakini Yesu ana Mungu ana Mungu wake, maandiko anakubali, lakini Baba ana Mungu wake.
Ni baba yetu, ni Mungu wetu. Ana Mungu wake,
Sasa hiyo point uweke mahali, msomaji.
Naam.
Sasa tuulize Biblia, kuna andiko ambalo alitoa kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 na akaniambia Moroki, akaniambia Mutisya, ukija hapa unifundishe Mwanzo 1:26, na ninakubali ya kwamba nahitaji kumfundisha Moroki aelewe, maana ninahitaji niungane na yeye katika kuhubiri ujumbe wa mwisho duniani, tuachane na uongo wa madhehebu. Msomaji, Na si yeye peke yake, wote ambao wananisikiza, ningependa tuungane wote tupeane injili ya kweli ya mwisho duniani.
Naam.
Si ni ukweli?
Naam.
Barikiwa ndugu yangu. Msomaji, uko wapi?
Naam.
Mwanzo 1:26, soma.
Inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano Ati Mungu akasema tumfanye Sasa Mungu akasema.
wetu, mtu kwa mfano wetu.
Maandiko hajasema Mungu wakasema. Maandiko amesema Mungu akasema, singular. Alafu anaambia mwingine tumfanye mtu kwa mfano Ina maana ya kwamba anaongea na mwingine ama na wengine zaidi ya mmoja, si ni kweli?
wetu. Naam.
Kwa hiyo Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano Sasa tuulize Biblia, Mungu wewe ni nani ulikuwa unamwambia tufanye Mungu mtu kwa mfano wetu?
wetu.
Ni nani aliye mfano wa Mungu ambaye Mungu alimtumia katika kuumba? Nipo Ibrania 1 anza 1 teremka mpaka 4.
Waibrania 1 mstari wake ni wa kwanza.
Twende.
Andiko anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na katika njia nyingi.
Mungu ambaye Na usikize kwa makini. Mungu kwanza ametajwa, Mungu ambaye alisema na manabii kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi. Ndio.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
Twende. Kwa hiyo kuna Mungu na kuna nani?
Na kuna mwana.
Kuna Mungu na kuna nani?
Na kuna mwana.
Na mwisho wa siku hizi Mungu amesema na sisi katika nani?
Katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Nipe habari. Na tuliona Mungu ndiye mwenye vitu vyote, vitu vyote vinatoka kwa, lakini ameweka Yesu mwanawe au mrithi wa vitu vyake Nipe habari.
vinatoka kwake vyote. Tena kwa yeye
Tena Mungu kupitia kwa yeye mwanawe Moroki, umesikia Mungu alikuwa anaambia nani?
alifanya ulimwengu.
Alikuwa anaambia mwanawe. Alikuwa anaambia mwanawe tufanye ulimwengu.
Ulimwengu.
Nipe habari.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Yeye Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Baba.
na chapa ya nafsi yake.
Yesu ni chapa ya nafsi ya baba yake. Yaani ukiona Yesu ni kama umemwona Baba.
Baba.
Kwa hiyo ndio maana Filipo anaposema ukiniona mimi umemwona nani?
Umemwona Baba.
Maana Yesu ni chapa ya nafsi ya nani?
Ya Baba.
Kwa hiyo kuna nafsi ya Baba na Yesu naye ni chapa ya nafsi ya baba yake. Soma tusikie.
Inaendelea kusema hivi,
Na usikize hizo hoja najenga Moroki. Soma usikie.
akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu uko juu, amefanyika bora kupita malaika,
Nipe habari. Akisha kufanya utakaso wa dhambi, Twende. Yesu amefanyika bora kupita malaika.
kwa kadri jina alilolirithi
Kumbe Yesu ni jina amefanya nini?
amerithi jina lilivyo tukufu kuliko lao
Ati Yesu amerithi nini? Twende. Na amerithi jina tukufu kuliko la malaika.
la malaika.
Twende.
Inaendelea kusema hivi,
Tulia. Jina la nani amerithi Yesu? Na amerithi jina kutoka kwa nani? Yohana 5:43.
Yohana 5 mstari wake ni wa 43.
Sasa Moroki, sikiza point nyingine. Hatuna shida na Yesu akiitwa Mungu. Kwa nini? Sasa sikiza hoja ambazo niko nazo. Yohana 5:43, Yesu ni jina amerithi la baba yake.
Yes.
Hebu soma tusikie.
Inasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Ati nini? Ati nini? Yesu anasema alikuja kwa jina la baba ya na Waebrania ametuambia, ama Paulo katika kitabu cha Waebrania anatuambia ya kwamba Yesu amerithi jina ambalo limepita jina la malaika, na hivyo Yesu naye anasema amekuja kwa jina la baba ya.
la Baba yake, la malaika, la Baba yake, la Baba yake.
Kwa hivyo alirithi jina la nani? Jina la baba yake ambaye alirithi ni gani? Kitabu cha Waebrania 1 soma 8.
Waibrania 1 mstari wake ni wa 8.
Yesu anaitwa Mungu maana amerithi jina la baba yake ambaye ni Mungu. Soma hiyo.
Waibrania 1 mstari wake ni wa 8 inasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Twende. Mungu, na usikize kwa makini. Mungu kwa habari za mwanawe anasema nani?
kiti chako cha enzi Mungu, kiti chako cha enzi Mungu.
Ati nini? Nani? Kwa hivyo nani kamridhisha jina Mungu? Asante, barikiwa. Ni dakika 3 eh? Asante. Nani kamridhisha? Ni dakika 7. Asante we. Tafadhali usinipoteze muda wangu. Asante, barikiwa.
Inasema mstari wa 8, lakini kwa habari za mwana asema,
Twende. Mungu kwa habari za mwanawe anasema, twende, nipe habari.
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Ndiyo, nipe mstari wa 9.
Umependa haki,
Yesu anaambiwa na Mungu hivi, umependa haki, nipe habari.
umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako
Ati kwa hiyo wewe Mungu, Mungu Kwa hiyo Yesu amepewa jina la nani?
wako.
Mungu,
Amepewa jina la nani?
Mungu,
Na Mungu mwenyewe anamwambia Mungu, Mungu wa Kumbe Yesu ako na Mungu wa, lakini Baba hana Mungu wa, ni kwa sababu Yesu amerithi jina la nani?
Mungu wako. Ako na Mungu wake, ana Mungu wake La baba yake.
La baba yake Mungu. Unaona hiyo? Kwa hivyo Muroki, natumai utaelewa maandiko vizuri. Sasa msomaji, maana tumeshaelewa ya kwamba kuna Mungu aliye Baba, Yesu ni mwanawe, lakini amerithi jina la baba yake na amehusika katika uumbaji Yesu, maana amehusishwa na baba yake na baba yake.
Naam, na baba yake, na baba yake.
Kwa hiyo hakuna Mungu anaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho katika Biblia ati anatengeneza Mungu moja, ama kusema Mungu moja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukiondoa mmoja wao, huyo Mungu anabaki kilema. Hakuna kitu kama hiyo katika Biblia. Mungu ni mmoja aliye Baba, Yesu ni mwanawe, amerithi jina la baba yake, na huyu Yesu pia amepewa vitu vyote arithi na baba yake, na maandiko anasema pia huyo Mungu aliumba ulimwengu akitumia mwanawe. Kwa hivyo alipokuwa anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, alikuwa anaambia nani?
Yesu.
Alikuwa anaambia Yesu mwanawe. Nipe kitabu cha Wakolosai 1 na mstari wake wa 15 na 16.
Wakolosai 1:15 inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Twende. Yesu Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Yaani Yesu, kupitia Yesu vitu vyote Kwa hivyo Baba alipokuwa anaumba, Mungu alipokuwa anaumba, alitumia mwanao ambaye ni Yesu aliye mfano wa Baba.
viliumbwa.
Sikia hiyo Muroki. Yesu ni mfano wa Mungu. Kwa hivyo hakuna mahali Biblia inasema Roho ni mfano wa Mungu, hakuna. Sasa tunapiga hatua. Akaenda kitabu cha Mwanzo 1:1, enda pale ukaona uone vile hii andiko alitaka kusoma kwa mawazo yake. Sasa hii andiko nataka usikize vizuri, usije mawazo yako kwa Biblia. Soma usikie.
Mwanzo 1 mstari wake wa 2 inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Twende. Nchi ilikuwa ukiwa, ndiyo, Safi.
Roho ya Mungu, Roho ya Mungu, Roho ya Mungu,
Ati ana Mungu Roho, Mungu Roho ama roho ya Mungu?
Roho ya Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na kuna roho ya nani?
Ya Mungu,
Ati kuna Mungu na kuna roho ya nani?
ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Nipe habari. Sasa Muroki aliposoma hii andiko akasema roho ikatuliza, haikutuliza, ilitulia. Roho ya Mungu ilitulia, si kutuliza. Kuna Kiswahili nikufundishe pia lugha. Kuna tofauti ya kutuliza kitu na kutulia. Kwa hivyo roho kutuliza vitu alitulia juu ya. Kwa hivyo kuna roho ya Mungu, si Mungu roho.
Roho ya Mungu.
Warumi 8:9. Kwa hivyo roho haitwi Mungu roho, inaitwa roho ya Mungu. Warumi 8 mstari wa 9. Changamka msomaji.
Warumi 8 mstari wake ni wa 9.
Ubarikiwe.
Maandiko matakatifu yanasema hivi, 8:9 niko pale.
Twende. Twende.
Inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Hapana, roho. Nani? Ni roho wa Mungu, si Mungu roho. Soma tusikie.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mmefuata Roho.
Twende. Ndiyo. Safi.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, Wa Kristo, huyo si wake.
Ati asipokuwa na roho wa nani? Huyo Tulia. Sasa nimalizia na fungu la mwisho ambalo nilitumia vibaya. Kwa hiyo anaitwa Roho wa Mungu na pia anaitwa Roho wa Kristo, maana Roho wa Mungu alipeana kwa Kristo bila kipimo. Ndio maana anaitwa Roho wa Kristo. Asante, mbarikiwe. Dakika tatu nzuri. Nipe andiko lingine amelitumia vibaya. Roho wa Mungu alipeana kwa Kristo bila kipimo. Andiko 3:34 Yohana. Changamka mtumishi.
Yohana 3 mstari wake ni wa 34, maandiko matakatifu yanasema,
Na huyo Roho ambaye alipeana kwa Yesu bila kipimo alipewa ili atupatie sisi. Nitatoa pia andiko lingine, soma hiyo kwa haraka.
Yohana 3 mstari wake ni wa 34.
Twende.
Niko pale, maandiko yanasema hivi, yeye ambaye Baba alimtakasa.
Soma. Yeye ambaye Ndiyo. Msomaji 3:34 msomaji.
Inasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi Roho wake kwa kipimo.
Yeye aliyetumwa na Mungu Kwa nini? Kumbe Roho anapimwa.
Naam.
Sasa Roho anapimwa tena angeuka kuwa Mungu. Sasa msomaji, Roho anapimwa na hata Yesu alimpima akipewa wanafunzi wake. Nipe kitabu cha Yohana 2 20:22. Yohana, changamka.
Yohana 20 mstari wake na 22.
Changamka.
Maandiko matakatifu niko pale yanasema hivi.
Kwa hiyo hatujapinga kuna Baba, kuna Mwana ambaye ni Yesu na kuna Roho. Hatujapinga hiyo, lakini kile tunapinga ni ya kwamba ati hao watatu ndio wanatengeneza Mungu mmoja. Hiyo tunapinga.
Hiyo ndio kitu tunapinga.
22 inasema, naye akisha kusema hayo,
Soma hiyo usikie. Kwa hiyo Mroki, kuja hapo usikuja kutuambia tunapinga kuna Mungu, tunapinga kuna roho, tunapinga kuna Yesu. Hapana, hatujapinga hiyo. Soma usikie msomaji.
akawagugia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Twende. Sasa ni Mungu alitoka ndani yake mwingine. Hiyo ni balaa. Msomaji, Yohana 4:24.
Yohana 4 mstari wake na 24.
Aliwapulizia kuambia pokeeni Roho Mtakatifu. Changamka hiyo kwa haraka, alafu tumalizie pale.
4:24, maandiko matakatifu yanasema, inasema Mungu ni roho, Mungu ni roho,
Na yaseme Mungu ati ni, lakini Mroki amekosa kuelewa Kiswahili. Nimutie chuoni kwa Kiswahili pia. Maandiko amesema ati Mungu ni, lakini anataka kugeuza, anasema roho ni nani?
ni roho, ni Mungu.
Kuna tofauti ya kusema Mutesia ni mwanadamu na kusema mwanadamu ni Mutesia.
Naam kabisa.
Kuna tofauti? Kuna tofauti kubwa. Mutesia kwa asili yake ni mwanadamu, lakini mwanadamu si Mutesia. Ukisema mwanadamu ni Mutesia, inamaanisha wanadamu wote ni Mutesia tu. Umeelewa Kiswahili? Kwa hiyo mwana Yesu, Mungu ni roho, si roho ni Mungu. Hapana. Nashukuru. Mungu awabariki. Mwenyekiti, narudisha. Asante.
Imewaka simu, tutumie hiyo stop ama tumia yako mtumishi.
Hii itatusumbua.
Ashika.
Nikwambie hii itatusumbua.
Asante. Kwa hivyo katika nafasi hii ninashukuru sana kwa walimu katika pande zote mbili, upande wa kwanza na upande wa pili. Mwalimu wa kwanza amesimamisha mada, wa pili pia akaweza kuingia, akaweza kupitia hoja zile. Kwa hivyo katika masaa haya tulisema ya kwamba baada ya walimu katika pande mbili kusimamisha mada, mwalimu wa kwanza atasimama aweze kujenga hoja, aweze kuleta swali kwa dakika 2, atumie dakika 2 kuleta swali. Mwalimu ambaye ametoka kwa uwanja atajibu kwa dakika 5. Baada ya hivyo, mwalimu wa kwanza atauliza swali kwa dakika 2, mwalimu ambaye anakuja kuuliza kwa sasa ajibu kwa dakika 5. Kwa hivyo katika masaa haya nitamkaribisha mwalimu Roki aulize swali kwa dakika 2, kisha mwalimu ajiandae kujibu kwa dakika 5.
Haya, bila kupoteza wakati, naomba chukua maiki unisomee basi ili muda wangu usiharibike.
Hiyo simu yako bwana.
Ama tunaanzaje? Haya, Isaya 29:9, kitabu cha Isaya. Mbio mbio. Isaya 29:9 inasemaje?
Isaya 29:9 inasema, Biblia Takatifu inasema, iko hapa, inasema ngojeni mstaajabu,
Hey. Hey. Hata nyinyi watu wa hapa ngojeni mstaajabu. Kwa nini?
fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Hey. Kwa nini?
Wamelewa wala si kwa mvinyo,
Hata Biblia inasema hawa kama Mutesia amelewa, lakini si kwa sababu ya pombe.
wamewayawaya si kwa sababu ya kileo.
Anarukaruka si hata yeye ni mlevi, si mlevi wa pombe, ni kwa sababu ya uongo ambao anawekelea maandiko. Wacha tuulize Petero wa pili. Petero wa pili 2:15.
Naangalia dakika najua hii simu ilifeli.
Waraka wa pili
Wa Petero 3:15 yasemaje?
inasema hivi, 3:15 inasema, iko hapa, inasema nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia
Ndiyo. Soma. Ndiyo. Ndiyo. Paulo katika nyaraka zote pia
akitoa humo habari za mambo hayo.
Paulo alitoa mambo katika habari ya mambo hayo.
Inasema katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo,
Kama Mutesia, mambo ambayo ametoa katika nyaraka za Paulo ni ngumu Mutesia kuelewa. Soma.
na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara,
Na mambo hayo kama Mutesia ambaye, ngoja, watu kama Mutesia wasio na elimu ya Biblia. Najua Mutesia amesoma elimu ya kiduniani, lakini elimu ya Biblia hana. Kama mambo watu wasio na elimu huyapotoa. Si umalize andiko bwana. Watu wasio na elimu, wasio imara.
wasio imara huyapotoa.
Mutesia anaharibu maandiko hapa. Sasa mimi nauliza swali. Maana Mutesia amekanyaga maandiko vile ninaona nimebakisha dakika moja ya kuuliza swali.
Hii bwana, simu ikifeli.
Ninaona vizuri. Hebu nisomee 18 17 Methali.
Sasa tutafanya nini?
Alafu nimuulize Mutesia sasa.
10 na ngapi?
18 17 Methali.
Dakika zinaisha, sekunde ndio imebaki.
Mbio mbio tafadhali. Unajua msomaji wako ndio hana mbio, anataka tiharibike dakika zangu.
Pole pole.
Nisomee mbio mbio tafadhali. Unajua. Aya 18:17. Sasa si unaona si mimi.
18:17. Kitabu ni cha Mithali.
Na msomaji anakula ndaka zangu tu hapa Kinjaro. Aya soma.
Soma.
Inasema 18:17.
Nini?
Inasema ajiteteaye kwanza
Anayejitetea sana kama Mutesia akibadilisha maandiko, watu hao wanaweza fikiria Mutesia kuna kitu amesema ya maana.
huonekana kuwa na haki,
Ndiyo.
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Wacha tuchunguze Mutesia asimame sasa aniambie.
Zimeisha. Dakika zimeisha.
Wakati Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Namba 2, Mutesia niambie alikuwa anazungumzia nani? Mathayo 3:17 tunaona Roho wa Mungu akiteremuka kama njiwa. Mutesia niambie ilikuwa ni nini hiyo iliyoteremuka Biblia?
Asante sana kwa mwalimu wa kwanza, japokuwa ameweza kupitisha dakika.
Masekunde.
Nitaweza kumkaribisha mwalimu ambaye ni upande wa pili, Joelrum Mutisya, aweze kujibu swali hilo. Karibu sana.
Nimesikia ni kama ameuliza maswali mawili kwa pamoja na anataka ajibiwe na dakika 5, lakini nitajibu kwa haraka bila kupoteza muda msomaji.
Naam.
Swali la kwanza ameuliza, ameniuliza maswali mawili na sijui maswali mawili dakika 5. Haya, wacha nijibu. Swali la kwanza ameuliza, Mungu aliposema kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, alikuwa anaongea na nani? Msomaji, kash kash na mjibu, kisha nijibu swali la pili.
Naam.
Msomaji, Wakolosai 1:15 na 16.
Naam. Wako
Nani aliye mfano wa Mungu?
inasema
Nani aliye mfano wa Mungu ambaye Mungu alimwambia tuumbe mtu kwa mfano wetu? Ya kuja hapa atuwe ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Soma hiyo.
Wakolosai 1:15 inasema naye Yesu ni mfano wa Mungu asionekana, ni mfano wa Mungu asionekana, ni mfano wa Mungu asionekana.
Twende. Yesu atini atini. Kwa hiyo kuna Mungu na kuna nani aliye mfano wa nani?
Na kuna Yesu wa Mungu asionekana.
Kwa hiyo Mungu akisema tuumbe mtu kwa mfano wetu, alikuwa anaambia nani?
Yesu, Yesu.
Alikuwa anaambia nani? Nimemjibu sijamjibu?
Umemjibu kashkash.
Akuja hapa aseme sijamjibu. Nipe kitabu cha Ibrania 1:1.
Waibrania 1, Waibrania 1 mstari wake na kwanza inasema
1:1, teremka. Ikiwa hawa ndio walimu nategemea, mjihadhari sana. Soma hiyo.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na katika njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana
Mungu ambaye, twende. Mungu ndi Mungu amesema nasi katika mwana mwisho wa siku hizi.
aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Twende. Ali, nimemjibu sijamjibu?
Kashkash.
Kwa hiyo Mungu akiumba alitumia nani?
Mwana
Tulia. Swali la pili akauliza pale kunaonekana roho, nipe kitabu cha Petro. Petro ni wa pili 1:17. Akauliza hiyo ilikuwa ni nini? Ati tunaona roho wa Mungu akishuka kama huwa, si ndio?
kabisa.
Nipe andiko hiyo.
Wakati Yesu alikuwa anabatiza, inasema hivi, Petro wa pili 1:17 inasema maana alipata kwa Mungu Baba
Twende. Safi. Yaani Yesu alipata kutoka kwa Mungu Baba ati heshima, ati heshima hapo
heshima na utukufu na utukufu na utukufu, hapo alipoletwa sauti iliyotoka katika utukufu wa Mungu mkuu la mkuu, huyu ni mwanangu.
ndiyo. Sasa soma vizuri.
Inasema maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu,
Hey. Na nini? Alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu.
hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndiyo. Nani? Ehe. Tulia. Moroki anjaijua kwamba roho wa Mungu ni sawa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo alipokea utukufu wa Mungu kutoka kwa nani?
Kwa baba yake, kwa baba yake
Ati kutoka kwa nani? Nipe Yohana 17. Sinamuelimisha tu, leo ndio ataelewa.
kabisa,
Alipata utukufu, heshima na utukufu kwa Mungu kutoka kwa Mungu Baba, wakati sauti ilitoka mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
ninayependezwa naye.
Tuulize Yesu, ni kweli ni utukufu ulipokea ama si kweli? 17:21 kitabu cha Yohana. Changamka.
17:21 Yohana inasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami.
Twende. Wote wawe na umoja. Twende. Unasema 21 kweli?
Na 17:21 na inasema hivi, inasema mimi
Ndio nataka. Twende.
Hey, msomaji,
Inasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, mimi ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
wote wawe na umoja. Twende. Ndiyo, hawa nao wawe ndani yetu. Safi. 22.
22 nasema nami utukufu ule ulionipa, utukufu ule ulionipa nimewapa wao, nimewapa wao, nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja
Ati twende, ati ili kama tulia. Kwa hivyo Yesu, sikia, dakika mbili zinatosha Moroki kuungana na sisi tuhubiri na yeye. Angalia, kumbe Yesu anasema utukufu ule ulionipa nimewapa wao ili wawe na umoja kama vile sisi tulivyo na umoja.
na umoja
Na amesema ili wao sisi tuwe ndani ya Yesu na tuwe ndani ya Baba, na Yesu na Baba wawe ndani yetu.
ndani yetu.
Wanakuwa ndani yetu kwa njia gani? Ni nini utukufu ambayo Yesu alipewa wawe na umoja na Baba, na ametupatia sisi wanafunzi tuwe na umoja? Msomaji, Yohana 5, Yohana wa kwanza 5:12.
Naam. Yohana wa kwanza 5:12
Moroki, huku jua hii ni mpya kwako.
inasema yeye aliye naye mwana.
Unasoma wapi? Yohana wa kwanza 4:12, barikiwa.
4:12 inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu. Twende.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Tukipendana, Mungu ukaa ndani yetu. 13.
Katika hili tunajua, tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake,
Aje tunakaa ndani ya Mungu. Kwa nini? Kumbe ule utukufu ilikuwa ni nini?
Roho wa Mungu, Roho wa Mungu
Ati ile utukufu ilikuwa ni nini? Akitushirikisha tunakuwa na nini?
na umoja,
Kama vile Baba na Yesu alivyo na pia Yesu anakuwa ndani yetu na Baba anakuwa ndani yetu.
na umoja ndani yetu.
Barikiwa.
Tunashukuru sana kwa mwalimu ambaye ameweza kuingia kujibu swali ambalo limeweza kuulizwa, maswali ambayo yameweza kuulizwa na mtumishi Muroki. Kwa hivyo katika masaa haya nitamkaribisha katika masaa haya vile vile tarudi upande huu, maana ameuliza swali, Muroki ameuliza swali, mwalimu akaweza kujibu. Kwa hivyo nitaweza kumkaribisha mwalimu tena aulize kwa dakika mbili. Natumai mtumishi umeelewa.
Mimi sina shida.
Nitaweza kumkaribisha tena mwalimu aulize swali kwa dakika mbili, kisha mwalimu Muroki aweze kujibu, mwalimu upande mwingine aweze kujibu. Na ukiuliza swali unafaa kujibu vile ambavyo liko sawa. Karibu.
Asikiza swali langu Mroki vizuri. Sijifanye uko kwa simu. Naomba nipe ukurasa wa hiyo kitabu, ukurasa wa 194. Hapo ndio swali langu linatoka. Maana hiyo ndio kitabu Moroki ameamini sana. Hebu ifungue. Soma ukurasa wa 194. Soma.
Nitoke kwa Biblia.
Inaitwa mwongozo wa kanisa.
Ndiyo.
Kanisa la Waadventista wa Sabato, ukurasa wa 194.
Twende. Ya soma.
Inasema hivi: utatu.
Inaiseme.
Wanasema utatu.
Utatu.
Kuna Mungu mmoja, kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ati twende. Sasa hiyo ni madai hiyo kitabu, si ndio?
Ni chao.
Wanasemaje?
Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Aliye kwa hiyo kwa mujibu wao Mungu ni nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Anipe Biblia. Nataka andiko straight kama hii. Iseme Baba, Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio andiko nataka. Sikiza hii andiko langu yenye natoa. Wakorintho wa kwanza 8:6.
Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Safi. Ndio aliye ati aliye.
Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Mimi nimetoa andiko straight. Inasemaje?
Mungu ni mmoja tu aliye Baba,
Aliye. Sasa Muroki nataka atoe andiko straight kama hiyo yangu. Imesema Mungu ni moja tu aliye nani?
aliye Baba.
Lakini hiyo kitabu yao imesema Mungu ni nani?
Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Aliye. Sasa hiyo andiko straight ya kusema Mungu ni mmoja aliye Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ndio nataka. Hata ukitaka kuita watu wengine wakusaidia unaweza waita.
Kash kash. Hapa hakuna shida. Mutesi utaacha uongo. Leo hutadanganya tena. Haya, nisomee haraka haraka, msikule dakika 5 hapa ndako dakika 5. Mutesia, kutoka leo nataka urudi ubatizwe, uanze kuhubiri ujumbe wa kanisa la Mungu la Waadventista, uache kwenda kule ukidanganya watu. Haya, na mjibu kash kash. Waraka wa kwanza wa Yohana, Mutesia, hii ni fungu kidogo bwana. 5:7, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Mutesia, hii ni swali gani unauliza bwana? Si unajua mimi ni mwalimu wako.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:7 inasemaje?
Inasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Soma. Soma.
Kwa maana
Ate
wako watatu washuhudiao mbinguni, wako watatu washuhudiao mbinguni,
Hata kwa maana
Ate kwa maana
wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
nani na nani na ni Mutesia, hukuona hiyo fungu? Hukuona hiyo fungu Mutesia? Biblia imesema wako watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na hawa watatu ni umoja. We Mutesia, hukuona hiyo fungu?
Sio na wasiwasi.
Sijui hata simalizi dakika 5 ya nini, na jibu nishampa tayari.
Sawa.
Mtumishi, wacha nimsaidie.
Sio na wasiwasi.
Wewe bwana, wacha kwenda sokoni. Nisomee.
Nisomee.
Haya, leta hiyo
Wacha maana.
Nisomee. Pea msomaji wangu hapa. Msomaji nisomee.
Sio na wasiwasi.
Isaya 9.
Najua penye
Anza tena sasa.
Isaya 9. Tunaenda bio bio na dakika bwana. Ni dakika hapa, hakuna kusema sana.
wacha na
9:6 kitabu cha Isaya.
Isaia
Unajua hawa watu wamekuja kudanganya na Biblia. Oh. Wewe hujui mimi ndiye mwalimu wako Mutesia bwana.
9 fungu la 6 inasema hivi.
Inasema soma bio bio.
Inasema hivi katika jina la Yesu. Fungu la 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Soma.
Mtoto amezaliwa.
Ndiyo.
Tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
Ndiyo. Ndiyo. Naye huyo mtoto ambaye ni Yesu ataitwa jina lake.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Soma. Ate Yesu ataitwa? Ate Yesu ataitwa? Na hawa wamesema Yesu si Mungu. Ngoja mwalimu, hebu nikuulize mwalimu.
Kuna kitu alisema.
Ngoja mwalimu nikuulize.
Ndio. Yes.
Mtoto wa ng'ombe ni nani?
Ni ng'ombe, ni nyoka
Mtoto wa nyoka ni nani? Nyoka na mtoto wake wakitokea ni nyoka ngapi?
mbili.
Sasa si lazima utumie, unajua kutumia akili pia ni mzuri.
Ameisha, mteja hajaona hiyo. Na alisema mahali Baba ni Mungu. Hapa naye imesema Yesu ni Mungu na ni Baba.
Asante.
Hebu atuelezee hiyo.
Hebu niende katika fungu lingine maana dakika zangu bado ziko. Wacha nimsaidie Mutesia hapa asije akafikiria Meru tumechunga Mutesia hapa hamwezi leta mafundisho ya uongo. Twende waraka, twende Yohana Injili.
Yohana Injili. Na waache na saa, kwa maana saa tuko nayo.
Yohana Injili. Dakika zangu siko, wala usikuwe na wasiwasi.
Iko hapa.
Yohana Injili 4:24.
4 shida inasema hivi.
Hapa hakuna uongo utakuja hapa.
24 inasema hivi katika jina la Yesu, Mungu ni roho, na ni roho capital R.
Inasemaje? Soma. Ate Mungu. Ate Mungu.
Ni roho.
Ate Mungu.
Mungu ni roho.
Mutesia kuona hiyo alisoma na miwanu ikiwa amevaa ya mbao. Mutesia alisoma hiyo fungu na miwanu ya mbao. Anataka iseme vile yeye anataka. Biblia isomwe vile Mutesia anataka. Biblia inasomwa na Roho wa Mungu akikusaidia utafunuka macho.
Kwa hivyo mwalimu umesema wako watatu mbinguni.
Sai wako watatu, Mwana na Roho Mtakatifu
Na ikasema ni Baba, Mwana na hao watatu ni
ni mmoja. Sasa Mutesia sijui, unajua Mutesia kile haelewi ni ya kwamba naona dakika imebaki. Sasa mtumishi, ni dakika ngapi imebaki hapa?
yeah.
one one.
Ndio mwalimu, angalia.
Dakika moja. Sasa mtumishi, hebu angalia.
Yes.
Hata nimempea mfano mzuri.
Yes.
Kitabu cha Mathayo 3:17 tunaona Roho wa Mungu, tunamuona Yesu kwa maji na tunaona Mungu akizungumza, watatu. Sasa Mutesia hii hakuona, Mutesia alifikiria hapa hakuna hadithi na nimemaliza.
We mwalimu, iko hivi kidogo kidogo ndugu yangu.
Asema haraka haraka, haraka haraka mwalimu.
Mimi ni mgeni. Tuko sawa. Kuna jina ambalo pengine hawa watu hawaelewi. Jina Mungu. Mungu ina maana gani? Mteja nimempatia dictionary atueleze.
Maana ya Mungu.
Tuone kama Yesu, Roho wanaweza ingia kwa hiyo maana tatu.
Hata hiyo ni ngumu, hawezi elewa.
Hapo hapa tusomee.
Muda imeisha.
Asante sana, asante sana mtumishi Moroki pamoja na pasta wako.
Wana swali
Wamejaribu kusaidiana, lakini nitaweza kumkaribisha mwalimu Tisia, maana vile vile ameweza kuleta hoja kama aulize, aseme kama amejibiwa au hajajibiwa, aseme kama hajajibiwa ama hajajibiwa.
Ni kwa raia sasa. Si ni kwa raia siharibu
Baada ya hivyo tuingie sasa kwa watu ambao hawakuwa katika mjadala, waulize swali kwa nafasi zote mbili.
mwalimu asikuita
Kwa hivyo katika nafasi hii nitampandisha mwalimu Tisia aweze
ni hawa Mutesia amemaliza.
tumishi.
Si niliuliza swali na akauliza.
Imemaliza.
Hiyo imeisha.
Imeenda draw.
Hiyo imeenda draw.
Imeenda draw. Ni hawa.
Sawa.
Ni hawa.
Asante. Kwa hivyo kama uko nje, kama uko nje vile vile tungekukaribisha uweze kuuliza swali.
Yes.
Uweze kuuliza swali, mwalimu atapewa na nafasi. Ukiuliza moja, akiuliza swali moja, mwalimu apewe dakika 5 za kujibu. Kwa hivyo kama uko na swali, tunakaribisha hapo kwa kiti, chukue mic uulize swali. Tunaanza hapa. Dakika 5 za kujibu. Mic iko huko. Hapo karibia tu. Karibia huko.
Kuna watu wawili wako na swali.
Asante.
Na mtu anasema
Unaenda pale.
Nitaomba hivi, maana ni wawili wako na swali.
Leta hiyo mic si hapa.
Sitaki kumulikwa na hivi.
Hiyo ni mic ya msomaji.
Sawa.
Sitaki kumulikwa.
Asante.
Hiyo mic ni ya msomaji.
Wacha tu.
Mchungaji hataki kumulikwa, unajua huko ni mtihani.
Sawa.
Sawa, karibu sana. Usiwe na wasiwasi.
Umesema
Usituke kabisa. Usiwe na wasiwasi.
Haya, watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Watu hawa ni vizuri tuwaweke wazi.
Ungekaa hapo juu ya nini?
Kuna swali la kwanza aliulizwa na Pastor Muroki, na swali lilikuwa hivi.
Dakika 50.
Wanaongea tu. Wakati Yesu alipokuwa akibatizwa, kukatokea sauti kutoka mbinguni, kukaonekana Roho aliyekuja mfano wa ua, na Yesu ako kule majini. Sasa kwa sababu amesema Roho sio mtu, ni kitu, tungependa tueleze hao watatu walioshuhudia mbinguni kama vile tuliambiwa katika First John 5:7, ikasema wako watatu wanaoshuhudia, ni Roho Mtakatifu.
5:7.
Unajua kuna vitu viwili hapa, kuna Roho Mtakatifu na Roho ya Mungu. Kuna Roho na kuna Roho Mtakatifu. Sasa yeye atuelekeze vizuri, aliye mbinguni ni Mungu Baba, ni Roho Mtakatifu na ni Yesu.
Imeisha.
Na hao wawili tumeambiwa kwamba ni umoja. Nataka awatenganishe tena katika andiko ili wasiwe katika umoja.
Sawa.
Asante. Kwa hivyo karibu huku, mike iko huku mwalimu tisa. Mwalimu ataweza kupewa dakika 5 za kujibu swali hilo. Karibu.
Shika.
Haya.
Stopwatch.
Sasa watu wanaoamini utatu, mchungaji, wako na kibarua.
Shika.
Unajua wanafikiria kusema umoja, na huyu anageuza maandiko. Inasema Muroki ameulizwa akasema na hao watatu ni umoja.
Ni umoja.
Andiko inasema mumoja,
Umoja. Umoja.
Umoja.
Unity, umoja. Sasa msomaji,
Nimesema umoja.
Naam.
Usibadilishe.
msomaji, naomba urudie hiyo andiko.
Naam.
Simesema umoja.
Naam.
Umoja.
Nimesema hivyo.
Tulia.
Tulia.
Usiniwekelee maneno.
Mwenyekiti fanya dakika.
Ulisema mmoja.
Utapewa nafasi, ongeza dakika.
Umoja.
Haya ni sawa, acha ikuwe umoja.
Hiyo dakika hiyo ya Muroki hiyo nitakuwa nasimamisha.
Ni sawa.
Ukiongea nitasimamisha niongeze.
Ni sawa, haina shida. Lakini asiweke maneno.
Kwa hivyo hiyo nimeongeza dakika moja.
Watu ulikuwa unasema
Tulia.
Nimeongeza dakika moja.
Wache ikuwe hivyo.
Asante.
Hata huyu ameniekelea vitu sikusema. Nimesema roho ni kitu. Hakuna mahali nimesema roho ni kitu. Mnaomba mnisikize kwa makini.
Sawa.
Kwa hivyo msiekelee mtu maneno.
Nianze.
Mimi sikusema Mungu ni kitu, yani roho ni kitu. Nilisema roho ni roho wa nani?
Wa Mungu
Wa Mungu. Sasa lakini wao wanatuambia kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu.
na Mungu Roho.
Sasa wanatuambia Mungu watatu ndiye Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Lakini Biblia hakuna mahali popote inafundisha hivyo. Na naomba mnisikize kwa makini. Ameuliza wapi inatenganisha na anataka nitenganishe wasikue umoja. Sasa msomaji Yohana 17, naomba nipe mstari wake wa 21.
Waraka 10, Yohana 17.
Yohana 17:11. Nataka usikize kwa makini mtumishi. Mtumishi, naomba usikize kwa makini. Soma hiyo.
17:21.
Twende.
Kitabu ni kile cha Yohana.
Twende.
Inasema hivi. Inasema wote wawe na umoja,
Wote wanafunzi wa Yesu. Hebu anza 20 ndio watu waelewe.
wala sio hao tu niwaombeao,
Yesu anasema wala sio hao tu ni waombeao,
lakini na wale watakao niamini
ati ni wale watakao, twende, kwa sababu ya neno lao.
kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja,
Hao wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu wawe.
na umoja.
Sasa wanafunzi wa Yesu wakiwa na umoja wanatengeneza kitu mtu mmoja hivi.
Hapana.
Sasa hawa wanatuambia Mungu Yesu, yani Mungu na Yesu akiwa na umoja na Roho Mtakatifu akiwa na umoja, maana yake wanatengeneza Mungu mmoja.
Mungu mmoja kwa Biblia.
Hiyo ndio mawazo wanataka kuweka kwa Biblia. Hiyo ni uongo. Sasa sikiza kwa makini, wanafunzi pia hata wao wako na umoja, wako na unity, umoja. Asoma tusikie, twende.
Inaendelea kusema hivi, watu wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
Kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami Yesu ndani yako Baba,
nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu.
hao nao wanafunzi wawe ndani yetu. Swali, sisi tukiwa ndani ya Baba na Mwana tumegeuka kuwa Mungu?
Hapana, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma, wewe ndiwe uliyenituma, wewe ndiwe uliyenituma.
Teremka usikie, ili ulimwengu aje ati tulia. Kwa hivyo, lakini hawa wanataka kufanya kwamba kusema Yesu ako ndani ya Baba na Baba ndani ya Yesu na wako na umoja, ati inamaanisha wanaleta Mungu mmoja, na sisi wamesahau ya kwamba sisi tuko na umoja na tuko ndani ya Baba na tuko ndani ya na Yesu ako ndani yetu na Baba ako ndani yetu, Tumetengeneza Mungu sasa sisi?
Mungu mmoja ya Yesu ndani yetu. Hapana.
Hapana. Sasa hiyo ndio kitu nataka uelewe, sitawatenganisha, wako hivyo.
Isaya 9 mstari wake ni wa 6.
Twende. Wacha tuifanyie operation. Soma hiyo kwa haraka msomaji.
Isaya 9 mstari wake ni wa 6.
Barikiwa.
Maandiko matakatifu yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Na yaseme, kwa ajili yetu safi, ndiyo, Nipe habari. Nani? Ataitwa ama anaitwa?
ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Nipe habari. Safi, Kwa hivyo kwanza tulijenga hoja ya kwamba Yesu anaitwa Mungu mwenye nguvu, maana amepewa jina la nani?
la baba yake, Wa Mungu.
Na pia ni mwana wa nani? Na hata Moroki akaweka vizuri ya kwamba mtoto wa nyoka ni Kwa hivyo ikiwa Yesu ni mwana wa Mungu, automatically ni Mungu katika asili, maana ni mwana wa nani?
Ni nyoka. Wa Mungu,
Ambaye Mungu katika nafsi ni Hiyo ni rahisi tu hivi, hata sisi tunakubali hivyo, si kwamba tunapinga.
Ni Baba.
Msomaji, sasa akawa anasema, malizia andiko, anaitwa Baba.
Naam. Baba wa milele.
Tuulize Biblia, wewe Yesu unaitwa Baba wa milele kwa nini? 2:13 Ibrania.
Inasema, na tena nitakuwa nimemtumaini yeye.
Mimi nitakuwa nimemtumaini Mungu. Yesu anasema
Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Kumbe Yesu amepewa watoto na nani?
Na Mungu.
Watoto waliopewa na Mungu watamuita aje?
Baba.
Hawatamuita aje?
Baba.
Yesu ni kupewa, alipewa watoto na Mungu. Hata Yohana 17. Wote ulionipa, hebu nipe Yohana 17 anza 1.
Yohana 17 mstari wake ni wa kwanza.
Ama soma mstari wa 9 kwa sababu ya muda. 17:9. Barikiwa.
17:9 kitabu cha Yohana.
Barikiwa.
Maandiko yanasema hivi.
Naam.
Inasema mimi nawaombea hao, siwaombei ulimwengu, bali hao ulionipa, ulionipa, hao ulionipa.
Ndiyo. Safi. Hao ulio hao. Sasa vitu vyote ambavyo Yesu alipewa na Baba mwisho wake atarudisha. 15:28.
15:28.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 15.
Sawa, achia pale.
Muda umeisha.
Achia pale. Haya, swali lingine.
Asante.
Kwani Acha bwana.
Iko hivyo tu. Iko hivyo.
Ni sawa.
Mwingine ambaye ako na swali.
Ni sawa.
Mwingine ambaye ako na swali. Mwingine ambaye ako na swali. Unajua si lazima, nikiomba kwa walimu wote pamoja na wasikilizaji, si lazima uulize swali lijibiwe. Kama hajajibu wewe tulia hivyo, ujue hajajibu. Kwa hivyo nitamkaribisha wa pili na yeye aweze kuuliza swali kwa dakika 2, kisha mwalimu ambaye atakuwa anauliza swali kama ni Muroki ama ni Mutisya atajibu kwa dakika 5. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana watumishi na naona tunaendelea kula.
Ningeomba niweze kuweka wazi hivi ili kusikuwe na mchafuko. Kama unauliza swali, unasema kama unauliza mtumishi Muroki ama unauliza mwalimu Mutisya. Tumeelewana? Ili kwamba kuweze kuwa na utaratibu mzuri. Kwa hivyo kama unauliza swali, useme unauliza huyu mwalimu ama ni huyu mwingine, maana imani ni mbili tofauti. Karibu sana.
Asante. Swali kwa mwalimu Mutisya. Naomba tusome kitabu cha Yohana 14:26 na 15:26. Na tusome kwa Kizungu, na naomba isome kwa Kizungu manake kuna inaleta
Yohana 14
14:26 na 15:26.
Leta nisome. Ni Kiingereza? Sawa.
Yeah.
Hawa watakusomea vibaya bwana.
Moroki, tafadhali usiweke hiyo matamshi. Si tulisema hiyo maneno tuache. Ndio maana usikii.
Yohana ngapi?
14:26. 14:26.
14 verse 26, the book of John.
Naam.
It says, but the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things.
Acha tu hapo. Who?
Whom?
Whom, alafu next he.
He shall send.
He.
Yes.
So kuna pronoun he.
Nafikiria wanasikiza.
Asante. Natumai sote tumesoma tunajua. Kuna pronoun he meaning is a person. Pronoun he, not it. Si ndio?
Yes.
Kama ingekuwa a property like a spirit, we could say it. Lakini hapo imesema he.
You can even ask in English.
Yes.
Yes.
He and whom. So that is a being. Alafu mnasema the Spirit, the Holy Spirit is not God, who is not a personality. Then the last thing, SOP naomba tusome na natumai mko na
Yes. Hatujasoma John.
Hapa ni Biblia.
Wacha tuende na Biblia
Asante.
Yes.
yao. Twende tu na Biblia.
Okay. Na 15:26.
15:26.
Now.
But when the Comforter is come, whom I will send.
Whom?
Yes. Whom I will send.
Yes.
But when the Comforter is...
Na leo hata ukiacha hapo ishaeleweka.
Yes. Yes.
The pronoun he and whom, that's a person.
Yes.
Sasa mbona mnakataa si person?
Yes.
Asante.
Weka stopwatch.
Asante. Kwa hivyo ametoa John 14 verse 16. Naweka vizuri ili mwalimu akija aweze kujibu. John 14 verse 26 ikasema spirit is e, na e kulingana na hoja yake ni mtu. He tunajua kwamba ni mtu.
King.
Sasa akauliza Kiingereza, ndio maana nimesema hivi, he ni mtu.
Yes.
Kwa hivyo nitamkaribisha mwalimu ndugu Mutesi ajibu swali hilo kwa dakika 5.
Na ujibu na Kiingereza vile ameuliza.
Moroki, tulia. Kuna mwenyekiti. Na mwenyekiti natumai atatumia haki. Sasa msomaji,
Naam.
naomba usikize rafiki. Pole pole tunajenga hoja. Naomba usikize maandiko. Naomba urudie hii andiko na uisome tu vizuri tu taratibu. 14:26 Yohana.
John 14 verses number 16.
Verse 26 msomaji.
14 verse 26.
Inasema,
Kitabu ni kile cha Yohana.
naam.
Inasema hivi, but the Comforter,
Naam. But the Comforter,
which is the Holy Ghost,
which is the Holy Ghost,
whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance.
ndiyo, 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 and bring all things into your.
Remembrance.
Kwa hiyo atatufanya tukumbuke mambo yo.
Mambo yote.
Aha. Haya 15:26.
John 15 verses number 26.
Alafu na usikize kwa makini, hakuna mahali popote tuliposimama hapa, hakuna mahali popote tuliposema roho si personality, hakuna. Kile tumepinga roho si Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Na ushike hiyo point. Hiyo ndio tulisema. Hatujaisema roho si personality. Roho ni personality, hata roho yako ni personality. Hiyo ndio kitu nataka nikuonyeshe sasa hivi. Asoma usikie.
Inasema but when the Comforter
But when the Comforter is come,
is to come, whom I will send unto you from the Father, even the Spirit of truth, which proceeded from the Father, he shall testify of me.
ndiyo, ndiyo, safi, he shall testify, he shall testify.
Of me. Of me.
Sasa tuulize Biblia, ni nani alitumwa to testify of Christ? Nani alitumwa to testify of Christ? Revelation 22 verse 16.
Revelation 22 verses number 16.
Barikiwe.
Niko pale inasema hivi.
Soma tu Kiingereza na kitu nataka huyu aelewe. Asoma hiyo.
Revelation 22 verses number 16 inasema,
Roho ama spirit haina mwili na nyama. Kwa hiyo Yesu kutestify bila mwili na nyama. Kwa hiyo inatumia nini ili kutestify? Soma.
I Jesus have sent mine angel to testify, to testify.
Hi Jesus. No, nani ana testify?
Angel, angel, I Jesus have sent mine angel, angel,
Ati? Ati? I have sent mine. Kwa hiyo Yesu aliposema anatuma, alituma nani?
malaika,
Ambaye alitestify of?
unto you all things in the churches.
Tulia.
Kwa hiyo aliyekuja kutestify, aliyetumwa na Yesu ni malaika.
Ni malaika.
Sasa anashangaa, malaika anaweza kuwa roho tena? Nipo Ibrania 1, soma 10 na soma Hebrews, Kiingereza tu, alisema tutumie Kiingereza. Nataka nikusaidie kuelewa kitu. Roho wakati wote anatestify ikiwa ndani ya mwanadamu, ndio maana Yesu ndani ya mwanadamu, ndani ya malaika, ama ndani ya Yesu, ama ndani ya Mungu. Hawezi kutestify nje ya mwili, lazima awe ndani ya mwili ya testify. Kwa mfano, unakumbuka Yesu aliwaambia akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu. Nani wanashuhudia? Wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wanashuhudia, maana Roho ako ndani ya malaika wanashuhudia, maana Roho ako ndani ya Soma msomaji.
Ako ndani yao. Ako ndani yao. Hebrew 1 verse 14 nasema, Verse 7 inasema hivi, and of the angels he said,
Soma kwanza verse 7. Ndiyo. Soma msomaji. And of the angels he said,
who makes his angels spirits.
ati Mungu anafanya malaika wake kuwa
Roho. Roho.
spirit, anawafanya. Asoma mstari wa twende.
14 inasema, are they not all ministering spirits?
Angels are a whole ministering administering.
Spirits. Spirits.
Kwa hiyo ukisikia jina hii malaika wanahusika. Umeshika hiyo?
No.
Ndio maana hakuna mahali popote baada ya Yesu kwenda tunaona Roho anatokea peke yake ana testify. Nani ana testify?
Angels.
Angels. Wengine ana testify ni waumini ama wanafunzi.
Waumini, wanafunzi.
Nikupe andiko ingine. Na ndio maana ukisoma, hebu msomaji, unajua Roho anafananishwa na maji, anafananishwa na mafuta, na malaika wa Mungu ndio beba mafuta ya Mungu.
No.
Ni vile sina muda kukuonyesha hiyo, lakini kidogo nikuonyeshe kitu. Nipe kitabu cha Timotheo wa kwanza 5. Nataka sikiisha mniambie. First Timothy chapter 5.
1 Timothy 5 verses number 21.
Twende.
Inasema hivi.
Sasa sikiza, kuna kibarua hapa. Sikiza hii andiko.
1 Timothy 5 verse 21 inasema, niko pale, inasema hivi.
Ndiyo. Ubarikiwe.
Inasema, na kuagiza mbele za Mungu
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu.
na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule.
Mungu Roho alisaulika? Hapana kusaulika. Roho anakaa ndani ya Baba Mungu, anakaa ndani ya Yesu, na anakaa ndani ya malaika, na anakaa ndani ya waumini. Umeshika hiyo point?
Sasa imeisha.
Asante, barikiwa.
Sasa.
Asante. Kwa hivyo ni vizuri tukuwa waaminifu wa muda. Masaa mwalimu ameweza kutumia dakika 5 vizuri kujibu swali. Kwa hivyo nitaweza kukaribisha mwingine ambaye ako na swali la mwisho tunapojiandaa ili kwamba tuweze kuingia katika unabii. Karibu sana ndugu, uweze kuuliza swali kwa dakika 2, kisha upande huu utaweza kujibu kwa dakika 5. Kwa dakika 5. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Wewe una swali?
Swali langu tukiendelea, kwanza kabisa nataka nijue jina Mungu ama God ni kusema nini?
Hauna swali?
Hilo ndilo swali la kwanza. Hilo swali linaenda kwa mtumishi Mroki. Alafu swali la pili, ukiingia kwa kitabu cha Matendo ya Mitume 5:3-4 1 2, unapata ya kwamba akina Petero na Paulo wanasema ya kwamba wakati Anania na Safira wanadanganya, wanawaambia amkuambia ama amkumdanganya ya kwamba amkumdanganya mtu bali mdanganya Mungu. Sasa nisikia mwalimu amesema ya kwamba wanafunzi ya kwamba Yesu si Mungu na Roho si Mungu. Sasa nataka mtumishi Mrogi ukiingia uelezee jina Mungu ni kusema nini, alafu uelezee maana ya hilo andiko na maandiko mengine kama kitabu cha Mathayo 1:15 kuteremka, unapata ya kwamba Yesu anaambiwa ataitwa Imanueli, kumaanisha Mungu ako pamoja nasi. Alafu tena Waibrania pale 1 pia Mungu ya kwamba anasema anaita Yesu Mungu mkuu. Paulo na yeye pale kwa Tito 2:10 anasema ya kwamba Mungu mkuu na mwokozi wa maisha yetu. Sasa nataka ukuje uelezee ya kwamba jina Mungu linamaanisha nini na ya kwamba hayo maandiko yameandikwa. Kwa hivyo kwa mujibu wa mwalimu tusiyatumie kufundisha ama tusiwatumie kusoma. Asante.
Asante. Kwa hivyo nitaweza kumkaribisha Mwalimu Roki kwa dakika 5. Kwa dakika 5 aweze kujibu maswali ambayo yameulizwa dakika 5. Baada ya dakika 5 natumai tutaweza kupiga hatua. Karibu mwalimu.
Asante. Na nisomewe, naomba nisomewe. Na nisomewe vizuri. Msomaji wangu anakula njaro sana. Haya.
Pea huyu.
Pei kijana nisomee. Hii imeuliza maswali. Ameuliza maana ya Mungu ni kusema nini? Mwanzo 1:1. Iseme haraka haraka.
Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Na uchangamke. Inasemaje? Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo number one, Mungu ni kusema muumbaji. Mungu ni muumbaji na Kristo ni muumbaji. Kwa hivyo Kristo Mungu, hiyo hawakujua. Haya, ni kweli. Wakolosai 1 mstari wa 16. Mungu
Ni muumbaji.
1 2 1 2.
Wakolosai.
Wakolosai 1:16. Mwanzo imesema Mungu aliumba. Kwa hivyo the one meaning, God is a creator. So who is the creator? Also Jesus created. Sisome.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Anzia 15 katika yeye nani?
15 inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Ndio. Kwa hivyo Kristo ni mfano wa Mungu, kwa maana Mungu hakuonekana. Yesu kama Mungu akaingia katika mwili wa mwanadamu akaweza kuonekana. Ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Ndio.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Soma.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Kwa hivyo katika Kristo nani aliumba? Yesu. Vitu vyote viliumbwa na Yesu, na Biblia imesema muumba Mungu ni muumbaji. Kwa hivyo katika Kristo vitu vyote vikaumbwa. Soma.
Inaendelea kisema, vikaonekana na
Vinaonekana visivyoonekana.
vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi na usultani na au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa katika jina yake, katika njia yake na kwa ajili yake.
Ndiyo. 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 Na ndiyo. Asante. Kwa hivyo vitu vyote viliumbwa na Kristo. Na mimi ninashangaa maana hawa watu wanaleta vitabu, kitabu ya kanisa, kitabu ya kanisa. Kwani ni Biblia? Kitabu ya kanisa ni Biblia? Mimi nashangaa Mutesia anasema ananitolea. Hakuna kitabu. Na by the way, Mutesia akiingia katika jioni aniambie kitabu chao ni gani? Aniambie vitabu gani sawa wanaamini. Maana wao hawana vitabu. Wao hawana vitabu. Nisomee kitabu waraka wa kwanza wa Yohana. Maana Mutesia alikanyanga akaiharibu.
Waraka wa kwanza wa Yohana ngapi?
Ndiyo. 5:8.
5:8 inasema, 7 inasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Anzia 7. Maana Roho ndiye anayeshuhudia ukweli wote wa Mungu. Ndiyo.
kwa sababu Roho ndiye kweli.
Maana Roho ndiye kweli.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Unajua Mutesia hakuwaelewi fungu. Maana wako watatu, yani Mungu ako, Kristo yuko na Roho Mtakatifu yuko. Si ate wameshikana kama kitu moja, hapana. Kristo amesimama kivyake, Mungu amesimama kivyake. Na Biblia inasema wako watatu wanaoshuhudia. Ndio maana Yesu anasema katika usiende kule Yohana 17 anasema mimi na Baba tu umoja. Si kumaanisha wameshikana kama ile picha wanaonyeshanga hapa ya uongo. Ile picha iko na macho manne, haina macho sita. Wanaonyesha macho nne. Macho nne na kanua tatu, lakini sura ni mbili. Wanadanganya watu hapa. Wanasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, nani na nani?
Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu na maji.
Baba, Neno na malizia.
Inaendelea kisema, na watatu hawa ni umoja.
Na watatu hawa. Asante. Kwa hivyo hawa wako watatu, wako mtu individual kabisa, wako wanaonekana mmoja kwa mwingine, mmoja kwa mwingine. Hiyo ndio Mutesia jamani haelewi. Lakini hawa watu mimi nawaonya, hawa watu si wa Sabato.
Na wote ni waumbaji,
Yaani wasiseme wao ni wa Sabato, maana wakisema wao ni wa Sabato wanakosea.
ni Waislamu.
Hata si Waislamu, hao hawana dini. Hao hawana dini.
Wale watu watafuata hawa watakuwa wameingia mashimoni. Asante. Mimi nimemaliza. Na dakika yangu imebakia moja. Asante.
Imeisha.
Imeisha?
Imeisha.
Najua unakuwa wasiwasi sana.
Asante sana Mwalimu Roki. Ninashukuru sana kwa vile ambavyo mjadala umeweza kwenda vizuri. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa vile ambavyo mjadala umeweza kwenda vizuri. Naona niweze kumkaribisha Mwalimu Otundo aweze kuuliza swali la mwisho projekta inaposetiwa, kisha tuweze kumaliza.
Niko na swali na nataka kudirect kwa Mutisia. Mutisia, kuna swali hapa. Nimesikia walimu wamesoma andiko la Mathayo, Moroki amesoma Mathayo 3 mstari wa 16. Na akasema Yesu alipobatizwa Roho alikuja kama njiwa. Sawa? Baada ya hapo nikisoma msomaji, nisomee kitabu cha Warumi 1 mstari wake ni wa 22. Warumi 1:22.
Warumi 1 mstari wake ni 22.
22. Ndio ujue hata kama anasema tunadanganya, tuone nani anadanganya. Mutisia atakuja kuelezea vizuri kwa sababu kuna kitu amesoma nikaona inanichanganya kidogo, kwa sababu Biblia inawakemea kwa sababu wanaosema huyo roho alipokuja wanasema hebu soma kwanza hiyo.
Inasema wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama.
Endelea kusoma. Kwa nini walifanya? Endelea. Kumbe yeye tumemsikia amesoma, Moroki anasema njiwa ambayo ilikuja tunakubali roho wa Mungu, lakini yeye anachukulia ya kwamba huyo roho wa Mungu ni njiwa. Hiyo njiwa alikuwa ni roho wa Mungu. Yaani kumaanisha anajaribu kusema hiyo njiwa ilikuwa ni roho wa Mungu. Lakini Biblia inapinga, inasema hapana, inasema yeye alifanya makosa kusema hivyo. Kwa sababu hiyo ni roho wa Mungu ilikuwa inaonyeshwa, yani ilikuwa ni ishara kuonyesha the character, ilikuja kama njiwa. Ningependa mwalimu aweze kutuelezea zaidi kuhusu andiko hilo kwa sababu ametudanganya na tuelezewe vizuri Mungu ni nani. Mwalimu,
Asante. Asante sana kwa swali ambalo limeweza kuulizwa. Natumai mwalimu pia anapoingia katika kipindi ataweza kujibu swali hilo. Sasa kuna kitabu ambacho kimesomwa hapa, na hiki kitabu inaitwa Mwongozo wa Kanisa la Waadventista wa Sabato. Moroki na mchungaji wamekikana, wamesema si chao. Kwa hivyo wamesema kitabu hiki si chao, na kama wamekana, wanasema si Biblia. Kumbe mko na kitabu ambacho si Biblia, na ndio maana kiko na imani potofu, imani ambayo inafundisha ya kwamba kuna Mungu watatu na bado ni Mungu mmoja. Mwalimu anapojiandaa, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 7, ndio tuweze kunyonga Mungu utatu na tumzike katika viwanja hivi tunapomaliza mada hii. Waraka wa kwanza wa Yohana 5, msemaji nipe mstari wake ni wa 7 ndio tuweze kufyeka kichaka hicho. Leo mmekuwa na bahati, maana nimekuwa mwenyekiti, sijaweza kuzungumza katika viwanja, lakini mwalimu anapojiandaa, wacha niweze kutengeneza mazingira. Inasemaje?
Inasema hivi, mstari wa 7, naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Safi. Aha. Maandiko anasema Roho ndiye ashuhudiaye,
kwa sababu Roho ndiye kweli.
kwa sababu hiyo Roho ndiye nani?
Ndiye kweli.
Kwamba maandiko anasema Roho ni nani?
Roho ni kweli.
Roho ni kweli. Sasa wacha tuweze kwenda pole pole. Maandiko anasema Roho ndiye ashuhudiaye, maana Roho ndiye kweli. Sasa huyo Roho ambaye ni kweli, ndio tuingie mstari wa 8. Ni nani? Yohana 14, nipe mstari wake ni wa 6. Ile ni waraka wa kwanza wa Yohana 5:7. Inasema Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu hiyo Roho ni kweli. Sasa huyo kweli ambaye ni Roho pia ni nani? Soma maandiko msemaji.
14:6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na kweli na kweli.
Safi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ate ate. Kumbe maandiko anaposema Roho ndiye ashuhudiaye na huyo Roho ni kweli, inamaanisha Yesu ndiye Roho, Wakorintho wa pili 3:17.
Ndiye Roho.
Ndio turudi mstari wa 8 Tufyeke kichaka cha Mungu wa utatu na tumuzike, tumuweke kaburini katika viwanja hivi. Soma hiyo msemaji.
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 3, nipe mstari wake ni wa 17. Kwa hivyo Yesu ndiye Roho wa kweli.
inasema hivi,
Soma andiko msemaji.
inasema basi Bwana ndiye Roho, ndiye Roho, ndiye Roho,
Safi. Basi Bwana, ati Yesu ndiye nani? Ati Yesu ndiye nani? Kumbe ndani ya Biblia hakuna Mungu wa utatu ambaye inaitwa Mungu Roho.
Mungu Roho.
Huyo ashinde kabisa, hayuko ndani ya maandiko. Ndio maana Muroki pamoja na mchungaji hawajatoa andiko ambalo nasema kuna Mungu Roho. Msomaji, turudi waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 8.
B.
Imechemuka ni usiku. Soma hiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana
5 mstari wake ni wa 8. Twende.
5:8
Hiyo kichaka tunataka kufyeka kabisa. Soma hiyo.
inasema hivi, inasema iko hapa, inasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Safi. Kwa maana sasa Muroki akasoma hiyo akasema kwa maana kuna watatu washuhudia mbinguni. Soma.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu,
Wa kwanza ni Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Soma.
na watatu hawa ni umoja,
Na watatu hawa hapana ni Mungu mmoja.
ni umoja, ni umoja,
Hapana ni Mungu mmoja. Hapana ni watatu wakikamatana wanatengeneza Mungu mmoja.
ni umoja,
Kumbe waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 8
haina utatu.
haina utatu. Wacha sasa tuulize hao ambao ni watatu wanashuhudia mbinguni na watatu hao ni umoja, ni nani na nani na nani? Waraka wa kwanza wa Yohana, Timotheo msemaji. Waraka wa kwanza wa Timotheo 5, nipe mstari wake ni wa 21. Waraka wa kwanza wa Timotheo 5, nipe mstari wake ni 21. Inasemaje? Safi.
Inasema hivi, na kuagiza mbele ya Mungu
Soma. Maandiko yanasema na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu,
na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule
eti na mbele za malaika.
wateule.
Kumbe wale ambao wanashuhudia mbinguni, wa kwanza ni nani?
Ya kwanza ni Mungu, Kristo Yesu, malaika wateule.
Wa pili ni nani? Wa tatu ni nani? Ni malaika ambao roho ya Kristo iko ndani yao. Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Kwa hivyo tukienda mbinguni hatuwezi tukakuta Mungu Roho, huyo ni mteja, hayuko mbinguni, bali tutakuta Baba, tutakuta Mwana na tutakuta malaika ambao ndani yao wako na roho wa Kristo. Soma hiyo msemaji.
Wagalatia inasema hivi, inasema na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Ile mstari wake ni wa 6. Safi. Na kwa kuwa, kwa sababu sisi tumekuwa wana wa nani?
Mungu alimtuma Roho wa wanawe,
Eti Mungu alimtuma roho wa nani?
wa mwanawe,
Eti Mungu alimtuma roho wa nani?
wa mwanawe.
Sasa maandiko yanasema Mungu alimtuma roho wa mwanawe. Kwa hivyo roho anaitwa roho wa Kristo. Sasa roho wa Kristo ni Mungu mwingine watatu ama ni Kristo mwenyewe? Danieli 2, nipe mstari wake ni wa 2. Utatu hauko ndani ya maandiko. Utatu hawezi kupatikana ndani ya maandiko. Danieli 2:2. Roho wa Kristo ni Mungu mwingine watatu ama ni Kristo mwenyewe? Soma hiyo msemaji.
Danieli 2:2 inasema, Biblia Takatifu inasema hivi, ndipo mfalme akatoa amri.
Safi. Iseme mwalimu. Aha. Ndipo mfalme, Danieli 2 anzia mstari wa kwanza inasema safi.
Wa kwanza inasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake
Nani? Soma.
Nebukadneza aliota ndoto,
Maandiko anasema Nebukadneza aliota ndoto, ate
na roho yake na roho yake na roho yake ikafadhaika,
ika. Kumbe roho ya Nebukadneza ilifadhaika.
ilifadhaika.
Sasa wakati roho ya Nebukadneza ilikuwa inafadhaika, natumai Nebukadneza tu alikuwa amekaa ama ni Nebukadneza kingine kalikuwa kanafadhaika?
Hapana, yule yule tu
Si ni yule tu Nebukadneza. Kwa hivyo roho wa Kristo ni Kristo.
ni Kristo, ni Mungu.
Roho wa Mungu ni nani? Roho wa Mungu ni Mungu tu mwenyewe, si ya kwamba ni Mungu mwingine watatu. Vile vile roho wa Nebukadneza ni Nebukadneza. Mimi ambaye niko hapa niko na roho yangu, roho yangu ni mimi, roho wa Mungu ni Mungu. Sasa walimu, kama ni vile ambavyo masaa yameisha, tunafaa kuuliza swali hivi: kuna shetani na kuna Mungu. Je, roho ya shetani ni shetani mwingine wa pili? Ni shetani mwingine wa pili, msemaji?
Hapana.
Hapana, roho ya shetani sio shetani ya pili. Vile vile roho ya Mungu si Mungu mwingine wa pili, si Mungu mwingine wa pili. Kwa hivyo ukisikia mtu akisema ya kwamba kuna Mungu roho ambaye ni kando na Baba na Mwana, ujue huyu anasema shetani ni wawili, ajifahamu. Na ndio Waadventista wa Sabato hawa wamefanya hiyo, ndio kitu ambacho wamefanya, hiyo ndio kitu ambacho wamefanya. Kwa hivyo katika masaa haya tutaweza kuingia katika unabii wa Biblia, tutaweza kuingia katika unabii wa Biblia tukiwakaribisha mahali popote mlipo.
Haya, watu wa Mungu, acheni tukate tuweze kujiandaa kwa ajili ya kuingia unabii wa Biblia. Asanteni.
Alafu utasave, nita upload.